Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, najua kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami nitapitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. E bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club. Hapa nazungumzia bingwa mara 4 mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara, akienda kulitafuta kombe lingine la tano, au kiweza kushuhudia akiwa nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, huku kwenye upande wa kombe la FA akiweza kuchukua pia mara mbili mfululizo, na kwenye upande wa klabu bingwa barani Afrika umeweza kushuhudia akiweza kuchukua ama akiweza kufika kumlazi akiweza kufika kwenye hatua ya robo fainali ya klabu bingwa. Lakini msimu huu mambo hayakwenda vizuri, ukiweza kushuhudia hatua ya awali kabisa akiweza kuondolewa dhidi ya Jwaneng Galaxy na kuweza kutupwa kwenye kombe la shirikisho, ambako huko pia mambo yamekuwa ni mazuri na kuweza kufanikiwa kuweza kuingia kwenye hatua ya makundi ya kombe la shirikisho, ambako utaweza kushuhudia mnyama Simba akiweza kumenyana na vilabu vingine bora kabisa, huku akiweza kuandika rekodi msimu 2021 kuwa miongoni mwa vilabu bora kabisa akishika nafasi ya sita Afrika nzima. Sasa hayo ni mafanikio ya wekundu wa Msimbazi. Sasa kuelekea dabi ya Kariakoo, ukiweza kushuhudia watani wawili wa jadi wakubwa kabisa, dabi kubwa kabisa barani Afrika. Hapo nazungumzia Simba na Yanga. Unafahamu shughuli yao itakapokwenda kuwakutanisha wawili hao. Sasa kocha mkuu wa klabu ya Simba, hapa nazungumzia Pablo Franco, ameweza kutangaza nyota ambao watakaoanza kwenye kikosi cha kwanza cha wekundu wa Msimbazi kinachoanza dhidi ya klabu ya Young African, na mimi nimekusogezea orodha kamili aweze kujua nani na nani ambao watakuwepo kwenye mchezo huo. Wa kwanza kabisa hapo nazungumzia Aishi Salum Manula, golikipa, amesimama vyema kabisa katika nafasi yake, ukiweza kushuhudia ubora wake, amekuwa na mwendelezo mzuri sasa hivi ukiweza kushuhudia akiwa na clean sheet za kutosha kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara, kombe la shirikisho na hata klabu bingwa wakati alipokuwepo uliweza kushuhudia alikuwa na clean sheet za kutosha na kuwa miongoni mwa magolikipa bora kabisa sasa hivi upande wa Afrika. Sasa beki namba 2 anasimama Shomari Kapombe akiendeleza ubora wake. Rekodi zinaendelea kuweza kumuweka kwenye kikosi cha kwanza, japokuwa watu wadau wa wekundu wa Msimbazi wamekuwa kama vile wakianza kumkataa na kumpa nafasi Israeli Mwenda, lakini kocha Pablo Franco ana imani na Shomari Kapombe kwenye dabi hii. Huku beki namba 3 yupo Hussein Shabalala Zimbwe Junior, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambao inaweza kupandisha mashambulizi na wakati huo huo ikaja kujilinda kwenye nafasi yake. Kwa hiyo yeye pia ni miongoni mwa watu ambao wanaanza kwenye mchezo huo. Huku beki namba 4 yupo Pascal CG wao, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo zinapiga pasi muhimu na pasi ambazo anapopiga lazima iweze kufika. Kwa hiyo anaanza kwenye mchezo huu. Huku unazungumzia beki namba 5 yupo Joash Onyango, unafahamu ubora wake, moja kati ya beki ambazo anategemewa kwenye upande wa mipira ya juu, mipira ya kuruka kichwa, amekuwa na wakati mzuri wa kuweza kung'ara kwenye nafasi hiyo. Huku namba 6 amesimama Nungunungu, hapa nazungumzia Jonathan Mkude, unafahamu ubora wake, amechukua Mikoba ya Tadeo Lwanga ambaye sasa hivi ana majeraha. Kwa hiyo na ubora wa Jonathan Mkude unazidi kuimarika kila kukicha, japokuwa msimu uliopita alikuwa kupata nafasi vizuri, lakini kwenye kikosi cha kocha Pabro ameendelea kuweza kung'aa. Huku namba 7 yupo HD Hassan Dilungo, anafahamu ubora wake, moja kati ya vijana ambao msimu uliopita hakupewa nafasi kubwa, lakini msimu huu panga pangua, lazima HD aweze kuanza. Huku namba 8 yupo Sadio Kanouté, nafahamu ubora wake, moja kati ya watu muhimu kabisa sasa hivi ndani ya kikosi cha klabu ya Simba. Huku namba 9 yupo MK14, hapo nazungumzia Meddie Kagere, unafahamu ubora wake pia sasa hivi na yeye amekuwa na mwendelezo mzuri ukiweza kushuhudia kwenye upande wa ligi kuu Tanzania bara na pia kwenye makombe haya ya kimataifa amekuwa akiendelea kung'ara. Huku namba 10 yupo Rally Bwalya, unafahamu ubora wake sasa hivi amekuwa naye ni tegemeo, unaweza kama kusema ni chama wa msimu uliopita, sasa hivi panga pangua, huwezi kumwacha Rally Bwalya. Huku namba 11 yupo BM3 Mzee Kukela, lazima amesema kwamba lazima atawaweka Yanga kwa namna yoyote ile, hata iwe bao kama la Maradona la mkono, lazima na yeye aweze kuwatungua Yanga kwa sababu toka ametoka Yanga hajawahi kuwafunga hata siku moja. Kwa hiyo ana imani kwenye mchezo huu anaweza kuwapiga bao. Bana, hichi ndio kikosi cha kocha Pablo Franco kinachoanza dhidi ya Yanga. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.